Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatullahi wa salamuhu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du. Tunaendelea katika somo letu la mirath na tulisita kidogo, lakini inshallah kutoka leo tutaendelea kwa mwendo wa kasi kidogo katika somo letu hili. Mwendelezo wa somo letu hili upo katika kitabu chetu kile kile Taisiru Ilmi al-Faraidh kilichotungwa na Fahd ibn Abdul Aziz Ad-Daud, na tupo katika ukurasa wa 30 wa kitabu hiki. Ukurasa wa 30 wa kitabu hiki, Shekhe anatufundisha shurutul irthi, masharti ya urithi. Ili kupatikane kurithi au kurithiana, ni lazima kuna masharti yatimie. Na sharti ya jambo maana yake ni kile kigezo ambacho mtu anatakiwa kukitimiza ili aweze kuliingia hilo jambo. Kama mathalan sharti ya kusali ni lazima papatikane tohara, mtu atie udhu ndo aweze kusali. Kwa hiyo udhu ndo sharti ya sala. Au mathalan sharti ya ibada zote, mfano funga au sala, ni mtu kuwa Muislamu. Kwa hiyo hili sharti liko nje ya ibada yenyewe. Kwanza atekeleze mtu hii sharti kama ni kigezo ndo aweze kuliingia jambo la ibada. Kwa hiyo sharti ni kigezo ambacho mtu akitimize kwanza ndo aweze kuingia kwenye jambo. Sasa masharti ya kurithi, ili kupatikane kule kurithi, mirathi, ni masharti gani yanatakiwa yatimie? Shekhe hapa ndo analotusomesha leo inshallah. Ashartu lughatan, kwanza neno sharti kilugha. Katika lugha ya Kiarabu neno sharti lina maana gani? Neno sharti katika lugha ni ilzamu shay'in, kulazimika kwa jambo, au iltizamuhu, au kujilazimisha nalo jambo. Wa shartu bifathi shini, na sharti kwa shini yenye fatha, alalama, maana yake ni alama au ishara. Wa ashratu saa, na tunaposema ashratu saa tunakusudia alamatuha. Ashratu saa maana yake ni alama za saa ya Kiyama, kwa maana ya alamatuha, ndio maana ya ashrat. Washinu warau watta, na hizi herufi tatu shin, ra, ta, aslun ni mzizi mmoja wa neno, yani zinaunda asili moja ya neno. Yadullu linaloonyesha, yadullu linaloonyesha, ala alami linaloonyesha juu ya maana ya alama, wa alamati na ishara. Wa shartu fil istilahi, neno sharti katika istilahi kwa mujibu wa maelezo ya wanachuoni, ma yalzamu min adamihi aladamu. Sharti katika istilahi ni lile jambo ambalo yalzamu min adamihi, linalazimisha, linapelekea kukosekana kwake, aladamu, kukosekana kwa jambo. Sharti ni lile ambalo linapelekea kukosekana kwake, ni kunapelekea kukosekana kwa jambo. Kama tulivyosema mathalan, udhu ni sharti ya sala. Pakikosekana udhu, basi kutakosekana sala. Kwa sharti ni lile ambalo linapelekea kukosekana kwake. Lau litakosekana jambo hilo, basi kutakosekana lile linalotakiwa kupatikana. Wala yalzamu min wujudihi, na hakulazimishi, hakupelekei kupatikana kwake hiyo sharti wujudun, kupatikana kwa jambo. Kwa maana sharti inaweza ikawepo lakini jambo lisikuwepo. Mfano, mtu anaweza akawa ametimiza kigezo cha kutia udhu lakini asiswali. Mtu anaweza akawa ametimiza vigezo vya kutoa zaka, ametimiza vyote, ana kiwango cha kutoa zaka, ni Muislamu, na kiwango chake ikiwa ni katika zaka zinazopitiwa na mwaka, ikimeshapitiwa na mwaka, lakini asitoe, na sharti limeshatimia. Kwa hiyo sharti ni kama kigezo tu kinachomruhusu mtu kuingia katika jambo, lakini kigezo hiki kinaweza kikawepo na lile jambo lisifanyike. Naam. Kadhalika wala adamun lidhatihi, wala hakulazimishi kuwepo kwa sharti, yani hakui ni lazima, hakusababishi kukosekana kwa lile jambo lenyewe. Kwa maana gani?
Sharti ya kufunga ni mtu awe Muislamu na ibada nyingine zote, lakini mtu anapokuwa si Muislamu maana yake hawezi kufunga, sharti hajatimiza. Lakini hili halisababishi hii funga yenyewe iwe haipo. Hii funga yenyewe itakuwepo. Naam, kwa hiyo hiyo ndo maana ya sharti. Wa mithalu dhalika, na mfano wa hayo tulioeleza, mfano ni tahaququ hayati alwarithi, kuthibitika au kupatikana uhai wa mrithi. Alwarith ni mrithi, yule anayerithi, kumrithi marehemu, akawa yuko hai, kumethibitika sa uhai wake. Hina mauti almuwarithi, wakati wa kifo cha anayerithiwa. Almuwarith ni yule anayerithiwa. Kuthibitika kwa uhai wa mrithi wakati mrithiwa anapokufa, shartun litaurithihi, ndo sharti la kurithi kwake, kama sayati, kama itakavyokuja huko mbeleni, tutatoa maelezo zaidi. Nini maana yake? Maana yake ili mtu mmoja amrithi mwingine, mathalan baba, ili mtoto amrithi baba yake, ni lazima wakati huyu baba anapofariki huyu mtoto awe yuko hai, isije ikawa amekufa sambamba. Ikiwa amekufa sambamba, kila mmoja hamrithi mwenzake. Au ikawa huyu mtoto ndo kafa mwanzo kisha ndo akafa baba, huyu mtoto hawezi kumrithi baba yake kwa sababu yeye mwenyewe ndo alikufa mwanzo, bali yeye ndo atarithiwa kwa sababu yeye alipokuwa anakufa baba alikuwa yuko hai, likathibiti fungu lake. Kwa hiyo sharti ya mtu kumrithi mwingine ni lazima wakati yule mwingine anakufa, huyu ambaye atarithi awe yuko hai, ndo ataweza kumrithi yule. Kwa hiyo yule anayerithiwa awe kafa mwanzo. Kwa hiyo ili mtu amrithi mwingine, huyu mrithi huyu awe wakati yule mwingine anapokufa, yule atakayemrithi awe yeye yuko hai. Wala yalzamu. Kwa hiyo tumetoa ule mfano wa kwamba sharti ni lile ambalo kukosekana kwake kutapelekea kutoweza kutekelezeka kwa jambo. Ndio ile tulosema ma yalzamu min adamihi aladamu. Wala yalzamu min wujudi hadha sharti wujudu al-irthi, lakini haipelekei, hailazimishi kupatikana kwa sharti hili kuwepo kwa urithi au kupatikana kwa urithi. Sharti hili linaweza likapatikana lakini urithi ukawa haupo. Kwa hiyo sharti linaweza likawepo na lile jambo ambalo limewekewa sharti hilo lisitekelezeke. Kwa hiyo yanaweza likatimia sharti hili akawa mrithi yuko hai wakati yule anayerithiwa alipokuwa anakufa, lakini watu wasirithiane, mirathi ikawa haipo, watu wasirithiane. Kunaweza kukatimia sharti wakati mwingine, lakini pasipatikane lile jambo ambalo lililazimisha kutekelezeka kwake, lipatikane hilo sharti. Naam. Wa shurutu lirthi thalatha, na masharti ya urithi ni matatu. Kuna masharti matatu ili mmoja aweze kumrithi mwingine. Wahia ashartu alawwalu, sharti la kwanza, tahaququ mauti almuwarith, kuthibitika kile kifo cha anayerithiwa, haqiqatan, kwa hakika, au hukman, au kwa kuhukumia. Yani haqiqatan kwa maana jambo likashuhudiwa hasa kwamba fulani ameshafariki, basi hapa itakuwa limeshatimia sharti la kuweza kupatikana urithi, kwa maana ataweza kurithiwa kwa sababu ndo ameshafariki, iwe ni hakika au hukman, au kwa kuhukumia tu. Hukman sasa lile jambo halijaonekana hivi hivi wazi wazi, lakini kuna makadirio ya kiakili na vipimo tumeyaweka tukaona huyu mtu ameshafariki, lakini halijashuhudiwa wazi wazi. Sasa wayahsulu tahaququl mauti bilmushahada, panapatikana kuthibitisha kifo kwa kushuhudiwa. Mathalan mtu ameshagongwa na gari ameshafariki, au alikuwa anaumwa ameshafariki, au ameanguka tu ghafla, tukashuhudia huyu ameshakufa. Au shahadati adlaini, au ikawa hatujashuhudia sote, lakini ukapatikana ushahidi wa watu wawili waadilifu wakathibitisha kwamba bwana, tulikuwa na mwenzetu baharini, lakini alikufa baharini na tulipotea, kwa hiyo tukamwacha kwenye maji, hatukuweza kuja naye juu. Hawa watu wakawa ni waaminifu, basi tukalichukua hilo. Wa ama almautu hukman, ama mauti ya kuhukumia, yani tukawa hatuna ule ushahidi wa kushuhudia hasa, lakini tumehukumia tu, yani tumekadiria kwa vipimo kwamba huyu mtu atakuwa ameshakufa. Kesi hii iko vipi?
Fadhalika, jambo hilo linapatikana fil mafqudi, katika mtu au katika kesi ya mtu aliyekosekana. Almafqud ni mtu ambaye amekosekana, amepotea. Idha madatil muddatu, utakapopita muda, allati, ambao tuhaddadu lilbahthi anhu, ambao umepangiwa, tuhaddadu, umepangwa kwamba muda huu ndo utakuwa mwisho, lilbahthi anhu, wa kumtafuta. Hii ikoje? Hii ni kwamba mtu mathalan amepotea baharini au alisafiri akawa hajarudi tena nyumbani, watu wakamtafuta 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 mpaka ukafika wakati watu wakaona kwamba kwa wakati huu na safari yake ilivyokuwa, wakati uliopita, miaka hii au miezi hii, basi huyu mtu ameshakufa kwa mujibu wa mazingira ya safari yake. Mfano alienda baharini akapotea, basi watu watamtafuta mpaka kwenye ule muda ambao watajua kwa safari ya baharini huyu ameshafariki. Lakini sasa hili la kuhukumia mtu kwamba ameshafariki na hamna ushahidi, mmehukumia tu kwa sababu kapotea, amekuwa mafqud, kakosekana, mawasiliano yamekatika baina ya familia yake na watu wake na yeye hajulikani alipo, hili litaegemezwa kwa kiongozi wa kidini, yani hakim, ndo litaegemezwa kwake, kiongozi wa kidini. Kama hakuna hakimu hapo, hakuna imam, hakuna kadhi, hakuna kiongozi yoyote katika viongozi wakubwa wa kidini, basi yule shekhe tu wa lile eneo ndiye ambaye atakadiria muda kwa mujibu wa mazingira ya kupotea kwa huyo mtu. Atasema kwa muda huu, kwa miaka hii iliyopita, tena huyo ameshafariki. Kwa hiyo mkewe sasa hapo ndo ataweza kuja kuolewa na mtu mwingine. Mfano, wakati wa Sayyidina Umar radhiallahu anhu, kuna mwanamke alipeleka kesi kwa Sayyidina Umar kuwa mimi mume wangu amepotea. Sayyidina Umar akamwambia kaa miaka 4, ukishamaliza kukaa miaka 4 ngojea kwanza kwa miaka 4, ikimaliza miaka 4 kaa eda ya kufiwa, kisha baada ya hapo unaweza ukaolewa na mtu mwingine. Kwa hiyo jambo hili litaegemezwa kwa kiongozi wa kidini, yeye ndo atapima mazingira ya safari yalivyo, na kwa hivyo ataweza kukadiria muda gani huyu mtu tuhesabu ameshakufa. Kwa hivyo patakapohesabiwa tu mtu ameshafariki, hapo ndo ataweza kurithiwa. Hilo ndo sharti la kwanza. Ashartu thani, sharti la pili, tahaququ hayati alwarithi, ni kuthibitika uhai wa yule mrithi baada mauti almuwarithi, baada ya kifo cha anayerithiwa. Kwa hiyo yule anayerithi awe hai wakati yule anayerithiwa alipokuwa amekufa. Kama tulivyotangulia, ikiwa watakufa sambamba hawatorithiana walau lahdhatan, hata kama ni kwa muda mdogo. Maanake mathalan baba mtu amekufa saa 8, mtoto mtu akafa saa 8 dakika 10. Baba mtu alikufa saa 8 kamili, mtoto mtu akafa saa 8 dakika 10. Basi kile kitendo cha kwamba baba mtu anakufa, ameshakufa tayari, roho imeshamaliza kutoka, mtoto bado yuko hai, huyu mtoto fungu lake limeshathibiti. Haqiqatan au hukuma, iwe kwa uhakika tumeona kifo au kwa kuhukumiwa. Yani kwa maana pale palipotolewa tu hukumu ya kwamba huyu tayari ndo ameshakufa tayari, sasa huyu mrithi akawa yupo hai pale ilipotolewa ile hukumu, palipokadiriwa kwamba ameshakufa tayari, basi huyu mtoto ataweza kumrithi huyo baba yake. Tukitoa mfano wa mtoto na baba, Ikiwa mathalan baba ndo aliyepotea akafa. Mfano sasa kalhamli, kama vile ujauzito, yani aljanin. Aljanin maana yake mtoto aliyeko ndani ya tumbo. Fa innahu yarithu bishartaini, mtoto huyu aliyeko ndani ya tumbo atarithi kwa masharti mawili. Huma masharti yenyewe mawili hayo ni haya yafuatayo. Sharti la kwanza, tahaququ wujudi alhamli, kwanza kuthibitike uwepo wa ule ujauzito firrahimi, katika fuko la uzazi, hina mauti almuwarithi, wakati wa kifo cha mrithiwa, walau nutfata, hata kama itakuwa ni tone la manii. Manake kuwe kuna uhakika, kuwe kuna uthibitisho wa kwamba wakati huyu mtu anakufa, huku kwenye tumbo la mama tayari kulikuwa kumeshapatikana huyu anayerithi. Yani hata ijapo ule upatikanaji wake uwe ni tone tu la manii au pande la nyama, lakini tuwe tuna uthibitisho kwamba ujauzito ulikuwepo. Kwa hiyo kwanza tuthibitishe uwepo wa ujauzito wenyewe ndani ya tumbo la mama wakati wa kifo cha huyu anayerithiwa, walau nutfatan. Lakini la pili, sharti la pili, Infisalu lhamli hayya, infisalu lhamli, kujifungua, hayyan, mtoto akiwa hai, hayatan mustaqirratan, uhai uliothibitika, kwa maana uhai tulivu ambao umethibitika, umeonekana. Kwa hiyo sharti la pili ni kwamba lazima huyu mtoto azaliwe akiwa hai, ndo ataweza kumrithi yule anayemrithi kama baba yake au kaka yake. Ashartu thalith, sharti la tatu ambalo ndo sharti la mwisho katika masharti ya urithi, wujudu sababi, ni kupatikana sababu au kuwepo sababu, almuqtadhi lilirthi, inayopelekea kurithi, iwepo sababu. Lianna alirtha, kwa sababu kurithi murattabun ala awsafi, kumepangika au kumefungamana na sifa mbalimbali, kalqaraba, kama vile ujamaa, undugu, uwepo undugu. Hawawezi tu watu kurithiana hivi hivi, ni lazima wanaorithiana wawe ni ndugu, mtu na mwanawe, mtu na ndugu yake, mtu na baba yake, na mfano wa hivyo. Kalqaraba, kama undugu, au zaujia, au ndoa, yani mume na mke, mke na mume, au alwala, au ukaribu wa kimahusiano. Alwala maana yake nini? Alwala ni vile mtu amemiliki mtumwa, kisha huyu mtumwa akaja akamwacha huru. Alipomwacha huru huyu mtumwa akaja akafariki, ambaye ameshakuwa huru, ameachwa huru na bwana wake. Alipofariki akawa hana warithi, hana jamaa. Sasa hapa huyu aliyemwacha huru ataweza kumrithi yule aliyemwacha huru, yaani huyu mwachaji huru ataweza kumrithi yule aliyeachwa huru ambaye amekufa na jamaa zake wa kumrithi hakuna. Hiyo ndo maana ya wala. Inshallah tutakuja kuyafafanua haya zaidi katika masomo yajayo, na tutaendelea katika somo lijalo kwenye ukurasa wa 32 asbabul irthi. Wallahu a'lam.